الحمد لله الذي أنعم علينا بالإيمان وفرض علينا الصوم في رمضان، فقال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فأكرمنا بالشهر الفضيل لنيل الرضا والرضوان لتتخلص أنفسنا من الأدران. وأشهد أن لا إله إلا الله رب السماوات والأكوان العزيز الغفار المنان. وأشهد أن سيدنا وقائدنا وشفيعنا محمدا عبد الله ورسوله إمام العادلين، سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أكرم بخلق النبي زانه خلق، بالحلم متسم بالحسن متصف، كأنه وهو فرد في جلالته في عسكر حين تلقاه وفي حشم. أيها الإخوة الأعزاء، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Watukufu wa Islam, na kuhusieni kama mnavyostahiki mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wamefanikiwa wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nukta yetu fupi ya muda huu wa leo ina maudhui alfarhu biistiqbali shahru Ramadhan, furaha ya waumini katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waumini wamefurahi sana katika kumpokea mgeni huyu. Ibadallah, qala Allahu ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi waumini, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha iangalie kila nafsi imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Na muogopeni sana Allah, hakika ya Allah ana habari ya yale yote ambayo mnayafanya. Fa alaikum ibadallah, fa alaina ibadallah, ni juu yenu enyi waja wa Allah, ni juu yetu kwa pamoja enyi waja wa Allah, bitaqwallahi fi sairil awqati, katika nyakati zote. Washkuruhu ala ma an'ama alaina, tumshukuru yeye juu ya yale ambayo ametuneemesha, min mawasimil khairi wal barakati, miongoni mwa misimu bora, misimu iliyokuwa na baraka. Wama khaswana bihi, na yale yaliyokuwa special katika misimu hiyo, min anwa'i lfadli wa anwa'i ni'amin, miongoni mwa aina mbalimbali za fadhila na aina mbalimbali za neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika misimu hiyo. Waghatanimu mururu al-awqati sharifa, Basi jivunieni kheri zinapopita nyakati hizo bora, wal mawasimi lfadhila, na misimu iliyokuwa bora, biimaratiha, kwa kuimarisha misimu hiyo, bitaatin, kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa tarki lmuharramati, na kuacha mambo ya haramu. Tafuzu bitibi lhayati, mutafanikiwa kwa maisha yaliyokuwa mazuri. Watasadu baada almamati, na mtafanikiwa baada ya kuondoka katika maisha haya. Katika uhai huu mtafaulu, lakini baada ya uhai mwingine pia mtakuwa ni watu waliopata mafanikio, kama ambavyo tumesoma aya hizi. Miongoni mwazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wale ambao watamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hao watafanikiwa mafanikio yaliyokuwa ya kweli hapo watakapokutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alkayis man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwerevu ni yule anayehesabu nafsi yake na akayafanya yale yatakayomfaa baada ya kufa. Ibadallah, as-saadatu dunya tufna, mafanikio ambayo tumeona ndiyo mafanikio ya hii dunia. Kila mmoja uchao anabinu mipango na maarifa vipi ataweza kupata mafanikio, lakini mafanikio anayoyahangaikia anahisi kwamba atapata mafanikio ya kweli ni mafanikio ya kidunia, lakini mafanikio hayo yanamaliza kala shay'i, kama si lolote si chochote. Kusanya utakavyokusanya, lakini siku ambayo Mwenyezi Mungu atakuhitaji yale yote uliyokuwa nayo kala shay, ni kama si lolote si chochote. Na mifano mingi tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha ndani ya kitabu kitukufu. Anatusimulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na miongoni mwa waja wake ambao walichupa mipaka wakajifanya wao ni majabari. Minhun, miongoni mwa hao Qarun. Ainahum, yuko wapi Qarun? Mama jamaan, pamoja na yale yote ambayo ameyakusanya fi hadhihi dunia, katika dunia hii, la yanfauhu ljam'un, hayakumfaa yale aliyoyakushanya. Bakiya yatajaljal, amebaki yeye anaendelea kudidimia yeye pamoja na yale yote aliyoyakusanya. Kwa hiyo mahangaiko yako katika kuihangaikia dunia hii ili upate mafanikio, mafanikio hayo kidunia kala shay'in, kana kwamba si lolote si chochote. Ibadallah, enyi waja wa Allah, fatatahaqaqa taqwa, utahakikika ucha Mungu wako fi kalbika, katika moyo wako, idha ada hadha saum, utakapoitekeleza hii funga, kama Mwenyezi Mungu atakujalia utaingia katika masiku hayo, kama amarana, kama ambavyo Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuifunge funga hiyo. Wa fi hadha shahr, na mwezi huu una aina mbalimbali za ibada, minasiyami, miongoni mwa ibada ya kufunga, wa qiyamin, na kisimamo katika mwezi huu, wa tilawati alqur'anin, na kusoma Qur'anin, wa sadaqa, na kutoa sadaka, wa dhikri, na kukaa kuleta adhkari mbalimbali. Walakin bil asafin, lakini kwa masikitiko makubwa, fi hadha shahr, mwezi huu mtukufu, ma jamaa min albarakati, pamoja na yote ambayo umeyakushanya miongoni mwa baraka, walfadhlin, na fadhila zilizomo katika mwezi huo. Tara nas, utawaona watu yastamiluna awqatahum billaghwi walla'abin. Inna lillahi, msiba ulioje huu! Ikiwa mwezi umekusanya fadhila nyingi sana. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man tatawaan, atakayejisogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu, kana kaman ada faridhatin, anakuwa kana kwamba ametekeleza faradhi fima siwahu. Ukijisogeza katika mambo ya kheri katika mwezi huu, kana kwamba umetekeleza faradhin. Waman ada faridhatan kana kaman ada 70 faridhatan. Leo mwezi huu wenye baraka na kheri kama hizo, inna lillahi. Tara nas yastamiluna awqatahum billaghwi walla'bin, msiba ulioje huu!
Ibadallah, muda mfupi ulio mbele yetu biidhnillahi tutaingia katika ibada kubwa sana, ibada ambayo inahitaji umakini sana katika utekelezaji wake, wa hiya saum. Ibada kubwa. Ibada hii inahitaji umadhubuti sana juu ya utekelezaji wa ibada hiyo. Amesema Imamu Ahmad bin Asim, imamu kullu amalin alilmun, amali yoyote kiongozi wake ni elimu. Kwa hiyo hiyo ibada inahitaji umakini sana katika utekelezaji wake. Ni juu yako, ni juu yangu kukaa kitako tujue ibada hii ili uweze kupata hayo ambayo yameandikwa, yanaelezwa katika masiku hayo, ukae ufahamu. Usijadhani ni kukaa tu kwamba wewe umejizuia na kula na kunywa, unasubiri jioni, kesho na kesho kutwa ikimaliza Ramadhani upate hilo ambalo linatarajiwa kupatikana, ataqwallahi. Kumbe wewe unaifanya ibada hii umekosa kiongozi. Kwa masikitiko makubwa, njoo hapa baada ya maghrib, swali msikiti karibu nusu na robo umejaa huu. Baada ya salamu watu wanajua kwamba kumbele kuna darasa magharibi na isha hii. Umemaliza harakati zako za kutafuta riziki, basi mtu anaona starehe, amekwenda kukaa katika kigogo, katika sehemu za barza, anaacha kukaa hapa akasikiliza darsa, akajua kwamba mimi nikiharibikiwa hivi nitengeneze hivi. Hawezi kukuwa na fikra hiyo, anaona bora yeye aende akakaa kwenye kigogo, akikaa na mazungumzo ya hapa na pale, halafu anakuja kuingia katika ibada ya swala. Ngoja ikimiwe swala, utaona msikiti umejaa watu, kumbe wanakuja kuswali, wanaswali lakini wakijua kwamba hawana imamu wa hiyo swala yao, na imamu wenyewe ni elimu. Amamana, mbele yetu muda mfupi ujao tuna ibada kubwa sana inahitaji umadhubuti sana katika utekelezaji wake, nayo ni funga. Yambaghi kullu muslimin an ya'rifa nafsahu, ni juu yako, ni juu yangu kuitathmini nafsi yako. An yazna amalahu, ukazipima amali zako. Hal fihi ilmun, je, amali zangu hizi zina utambuzi, zina elimu? Wa in kana la, ikiwa sina elimu yoyote ile, fa kaifa yakunu hadha al-amalu amama rabbuka, amali hii itakuwaje mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unatarajia akakufanyie nini Mwenyezi Mungu juu ya matendo haya? Imamu kullu amalin al-ilmun, imamu wa kila amali yako ujue ni elimun. Baada ayamin qalil yatin amalun muhimman jiddan yahtaju ilmun, kuna amali kubwa sana inahitaji kiongozi, inahitaji elimu. Aswaumun wa imamu kullu ilmin inaya, na huyo imamu wako anahitaji ushughulikiaji. Elimu inahitaji ichungwe chungwe ili iwe sawasawa. Ibadallah, enyi waje wa Allah. Akasema tena Imam Ahmad bin Asim, man kana lillahi a'rifun, yoyote aliyekaa akamtambua Mola wake, anayemfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kana lillahi akhwafun, ni uhakika atamuogopa Mwenyezi Mungu. Kama unamjua Mwenyezi Mungu utamuogopa, lakini kwa sababu hatumjui Allah, hatujali, hatubali, acha tu yaende. Wewe unakaa katika baraza, unakuja kuswali ukijua hujui. Kama ukiharibikiwa na swala yako hujui, unafunga hujui lipi linakuharibia funga yako, basi halafu unakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, ende akakulipe funga hiyo. Humjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo kwa sababu hiyo hujali, hujali na humuogopi. Tunahitaji kuwa na kiongozi. Likai amaluna fihi fawaidun, ili matendo yetu yaende yakatupatie ujira. Ibadallah, inna Allah ta'ala idha an'ama 'abdan ni'matan Allah mtukufu anapompa mja wake neema, yuhibbu an yara ni'matahum, anapenda aone neema hiyo. Allah akikupa neema anafurahi sana aone umeitumia vizuri neema hiyo. Wa ramadhanu ni'matun adhimatun la budda an nashkura Allah, ni juu yako tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi hadha ni'am, katika neema hii kubwa sana. Fihi lailatun, ndani ya Ramadhani kuna usiku mmoja, khairun min alfi shahrin, alfarhun bistikbali shahru Ramadhan. Ndio nukta yetu hiyo, furaha ya waumini katika kumpokea mgeni huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fakaifa la nafrahu, kwa nini basi usifurahi? Kwa sababu gani? Ndani ya mwezi huo kuna usiku mmoja khairun min alfi shahrin, ni bora kuliko miezi 1000. Bimajii hadha shahr, walakad qala sallallahu alayhi wasallam man sama ramadhanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihin. Wa qala aidan man qama ramadhanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kwa nini usifurahi? Mtume anasema atakayefunga Ramadhani kwa imani na kutaka thawabu, basi husamehewa madhambi yaliyopita. Kwa nini usifurahi? Atakayesimama Ramadhanin imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Falimadha la nafrahu, kwa sababu gani tusifurahi? Bistikbali shahr Ramadhan. Ibadallah, inna hadha shahru madrasatun, inna hadha shahr madrasatu lisabri, ni chuo cha kuwa na subira. Fayasbiru almu'minu ala hadhihi taa, muumini anakuwa na subira katika kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Mukhlisan liwajhi llahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mustashiran hala alfuqarai, anapata hisia juu ya wanyonge wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ni chuo kweli kweli Ramadhani. Mwenye uwezo na yote aliyokuwa nayo ndani, lakini kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabakia na njaa, anabakia na kiu, anaona ama kweli wanyonge wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanahitaji kuonewa huruma. Ni chuo kweli kweli Ramadhani. Na yeye pamoja na yote aliyokuwa nayo anabakisha na njaa na kiu kwa sababu ya kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu Ta'ala fi hadithi al-Qudusi, kullu amali ibni adaman, amali yoyote anayoifanya mwanadamu, yudhaafu alhasana bi'ashri amthaliha, mema yake huongezwa mara 10 mfano wake, ila 700 dhifin, mpaka 700 dhifin, ila adhafin kathira, ziada ziada zilizokuwa nyingi. Waqala Allahu Ta'ala illa sawm, isipokuwa funga, fa innahu li wa ana ajzi bih, funga ni yangu mimi na mimi ndiye nitakayemlipa mfungaji huyo. Kwa sababu gani? Yadaa shahawatahu wa ta'amahu min ajli, ameacha starehe zake, ameacha chakula chake kwa ajili yangu. Fahanian liman kana ramadhana lahu tijaratan rabihan, hongera sana, jipongeze kwa yule ambaye Ramadhani kwake yeye imekuwa ni biashara itakayompa faida. Ayu tijarati hii, biashara gani hii? Ya kwenda kuuza ndizi sokoni ukapata faida tele kwa tele. Awi tamri, kununua tende, watu Ramadhani wapate tende. Awil uruq, au umepanga mihogo mapolo kadhaa wa kadhaa, unapata faida baada ya Ramadhani kumalizika. Umepanga muhogo na umeuza muhogo sana, ndio biashara yenyewe hiyo? Hapana. Al-amalu salih, amali njema, kasiyam, kama vile umefunga na funga ikiwa ina imamu, wa qiyamin, na umesimama Ramadhanin, wa qiraati alqur'anin, umesoma Qur'ani, wa sadaqat, umetoa sadaka, wa ghairi dhalikan, na mambo mengine yasiyokuwa hayo, kahudhuri almadrasa, umehudhuria madrasa, wa husnul kalamin, maneno mazuri umetumia Ramadhani, wa tarki almuharramati, umeacha mambo ya haramu, wa halumma jarra min almuudhiyati, na mambo mengi mengi miongoni mwa mambo ya maudhi. Imamun kullu amalin alilmun, Ili upate fadhila hizo lazima uwe na kiongozi, na kiongozi mwenyewe ni elimu. Faswaimuna yaumul qiyama yuwafauna ujurahum bighairi hisabin, wenye kufunga siku ya kiyama wanalipwa bila ya hesabu. Ndani ya Ramadhani kuna funga, ndani ya Ramadhani kuna kujizuia, subira, kustahamili na njaa yako mambo mbalimbali, kuvumilia mambo uliyoyazoea. Unavumilia, umezoea mambo kadhaa wa kadhaa kinyume na Ramadhani, lakini unavumilia Ramadhani. Yuwafauna ujurahum bighairi hisabin. Amesema Imam Fauzan fi kitabi Majalisi Shahr Ramadhan, kadhalika ma jaa fi hadhihi alaya. Anasema aya hii, sababu ya kuteremshwa aya hii, aya gani hiyo? Mwenyezi Mungu anasema kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, kuleni kunyweni vizuri vizuri kwa yale mliyoyatanguliza katika masiku yaliyopita huko. Mmeshinda na njaa na kiu, leo kuleni kunyweni vizuri vizuri. Anasema innahu nazalat fi swaimina, aya hii imeteremka kwa wale wanaofunga. Alladhina manau anfusahum fi dunya, walizuia nafsi zao huko duniani, minal akli washurbi, wakaepukana na kula na kunywa. Siku hiyo yukalu lahum alana kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayami alkhaliya lianna aljazaa min jinsi alamal, malipo yanatokana na matendo. Umeshinda na njaa na kiu, ukajizuia na shahawa kwa sababu yangu, leo kula kunywa kwa sababu ya yale uliyotanguliza huko duniani. Sabaru ala aljui, ulikuwa na subira na njaa, wala atish na kiu, ala taati llahi awadhahumullahu taala, Mwenyezi Mungu amewabadilishia leo, anawaambia kuleni kunyweni kwa yale mliyoyatanguliza huko duniani. Khasan liswaiminan wannasu fil mahshar, watu wako katika kiwanja cha hisabu. Fi shiddatin, wako katika shida kubwa sana, kama Mwenyezi Mungu anavyotusimulia kisa hichi, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahidil qahhar watara almujrimina yawmaidhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatranin wa yaghsha wujuhahum an-nar wa hum ay aswaimuna yakuluna wa yashrabuna. Watu wako katika shida kubwa, waliofunga wakiwa na elimu funga hiyo, wanaambiwa kuleni kunyweni mstarehe kwa yale mliyoyatanguliza huko duniani. Aqulu ma tasma'un ayuha al-ikhwatu al-a'izza ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijabi au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ghafiri dhanbi wa qabili taubi shadidi al-iqabi dhi tawli la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Wa ashhadu annahu wahidun ahadun fardun as-samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Amma ba'dun fausikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah. Enyi ndio watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni tena kama ninavyostahiki mwanzo kabisa kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Alfarhu bistikbali shahr Ramadhan, furaha katika suala la kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ibadallah, qala Allahu ta'ala fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khayran li anfusikum wa man yuka shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. In tuqridu Allaha qardan hasanan yudha'ifuhu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun halim alimul ghaibi washahadati alazizul hakim. Mwogopeni Allah enyi waumini kwa kadiri ya uwezo wenu. Wa ati'u, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wasma'u, sikilizeni juu ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anfiqu khairan li anfusikum, toweni mtakachokitanguliza ni kheri inarudi katika nafsi zenu. Wa man yuka shuha nafsihi, atakayejiepusha na ubakhili, faulaika humul muflihun, hao ndio ambao wamefanikiwa. In tuqridu llaha qardan hasanan, ukimkopesha Mwenyezi Mungu mkopesho uliokuwa mzuri, yudhaifuhu lakum wa yaghfir lakum, Mwenyezi Mungu atakupeni ziada na atakusameheni makosa yenu. Wallahu shakurun halim, alimul ghaibi wa shahadati alazizul hakim. Wamesema maulama, hadha min alma'murat fattaqullaha mastata'tum, haya ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha, muogope Mola wako kwa kadiri ya uwezavyo. Min al-a'mal, aendee mwanadamu bikadiri takatihi, kwa kadiri unavyoweza katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma almahdhurat, mambo ya haramu, fala budda min ijtinabiha bilkulliya, ni lazima ujiepushe nayo yote. Sikiliza vizuri yale mawaidha ya Mola wako, mtii vizuri Mola wako katika mambo ambayo amekuamrisha, ukome katika mambo ambayo amekukataza. Toa, ukitoa ni kheri inarudi katika nafsi yako, na ukijiepusha na ubahili, kwa hakika umefanikiwa mafanikio yaliyokuwa ya uhakika kabisa. Ibadallah, al-aqil, mwenye akili ni nani? Man arafa kadra nafsi, ni yule ambaye amejitathmini, kwani mimi nani mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi ni nani? Yes, jiulize hilo swali, ukipata jawabu basi jitilie okay kwamba mimi kweli nina akili. Hujui hapo nyumbani kwako kuna nini, hujui wewe. Seuze, unalala mpaka asubuhi, una uhakika utaamka wewe? Al-aqil man arafa qadra nafsihi wa adraka sharafa zamanihi, na akajua thamani ya wakati. Unakuja mwezi huu mtukufu, waliopo minara mirefu marehemu watamani lau waipate siku hii moja ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe Mwenyezi Mungu anakuletea Ramadhani, unakaa kwenye makaram Ramadhani, unaangalia mpira Ramadhani, unaangalia TV Ramadhani, unalala tu wewe Ramadhani, unazungumza maneno, hupimi maneno haya, jana niharibia funga yangu au. Uko sawa sawa we? Wa adraka sharafa zamanihi, mwenye akili ndiye anayejua thamani ya nyakati. Al-insan, mwanadamu akishajua sasa yeye ni nani, akishajua thamani ya wakati, basi antastamila awqatahu bil khairin, atautumia vizuri wakati wake katika mambo ya kheri. Kila dakika inayokatika ni sehemu ya maisha yako. Jiulize, dakika hii nimeitumia tumiaje? Fataudu nafuhu ilaihi, manufaa yatarudi kwako. Kinyume chake, ukautumia wakati huo kwa mambo machafu, elewa yataudu dhararuhu alaika, madhara yanarudi kwako. Kun ala hadharin, kuwa na tahadhari sana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma busut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika. Mwenyezi Mungu tukunjulie baraka zako na rehema zako na fadhila zako na riziki zako. Allahumma inna nas'aluka an-na'im al-muqim alladhi la yahulu wa la yazul. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyanahu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal 'isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma ahyina muslimin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin. Allahumma waffiqna biistiqbali shahr Ramadan wa waffiqna bisiyamihi. Allahumma fil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-azima al-jalila yazidukum. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.